Hivi shangazi, nikuulize, kwa nini unamchukia mama yangu namna hiyo? Yaani umeona kabisa ukamfuata Auntie Debbie na kumwambia kwamba aweze kumfukuza mama yangu. Akishamfukuza mama yangu alafu nini kitatokea? Shangazi Doi, najua kwamba una roho mbaya, lakini sikujua kama una roho mbaya kiasi hicho. Mama yangu hajakukosea kitu chochote wala hajakuulia mtu. Sijui ni kwa sababu gani unashindwa kuelewa kwamba mama yangu ni mjane na anapambana vyovyote anavyoweza ili kuweza kutulinda na kutulea sisi kama unavyopambana kumlea Mansuni.
Yaani umetoka mbali kote huko kuja kuniambia upumbavu kama huo. Unaniona mimi ni mtoto mdogo kwamba nimemwambia Debbie? Debbie ni mtoto mdogo, hana maamuzi ya kwake mwenyewe katika kichwa chake. Sikiliza nikwambie wewe binti, usije ukanikosea adabu hata dakika moja. Mimi ni shangazi yako, sio nyau ambaye unaweza kukutana naye huko na kuanza kumchezea vile unavyotaka. Unanisikia vizuri wewe Ana? Usiniletee upunguani, huenda wazimu katika akili yako. Unafikiri kwamba yani unaweza kufanya chochote unachokitaka.
Nimekuja kukuambia kwamba najua mipango yako, lakini shangazi Debbie sio mtoto, ni kweli. Hatofanya kama ulivyomwagiza, kwa sababu hana roho mbaya kama uliokuwa nayo wewe shangazi. Nikwambie tu, sisi hatukuogopi hata kidogo. Mimi na mama yangu tunachotaka ni kuishi kwa amani, sio kufatwafatwa na kusumbuliwa kila wakati. Shangazi, hebu fanya mambo yanayokuhusu wewe na mwanao Mansuni, kuachana na familia yangu, kwa sababu nitakuja kukukosea adabu useme kama sikufunzwa.
Hebu peleka utaira huko, wewe ni takataka tu. Unafikiri kwamba eti nitakaa hapa natetemeka? Nenda kamwambia mama yako kwanza kuonyeshe baba yako. Kaka yangu hakwepo baba yako, mama yako alikuwapo ni muhuni tu ambaye alimdanganya kaka yangu kwamba wewe ni mtoto wake. Badala ya kukaa hapa na kunipigia kelele, nenda kamwambia mama yako akuonyeshe baba yako, kwa sababu ulikaa baba baba baba, kumbe baba yako wa kweli hata umjui. Huna adabu wewe, takataka kama alivyo mama yako, wanga wakubwa.
Baba yangu alinipenda sana kupita kiasi, alinipenda kiasi kwamba hata siwezi kuelezea, lakini najua wewe hukupenda jinsi ambavyo baba alipenda familia yake, na ndio maana umetamani kuweza kuivunja kwa hali yoyote ile unapopata nafasi. Shangazi, sitoachia hapa tu. Ukiendelea tena kuichezea familia yangu, nitafanya maisha yako yatakuwepo ni mabaya kupita maelezo. Utaniona kama ndoto katika maisha yako. Sitokaa kimya. Takataka mwenyewe.
Yaani unanitukana mimi, unanitukana mimi shangazi yako. Nasema utatanga na njia, utatembea usiku na mchana na hautopata msaada. Koja utaona.
Najua unatamani sana iwe hivyo shangazi, haiwezi kuwezekana hata dakika moja. Wewe sio Mwenyezi Mungu aweze kukusikiliza kwa hayo maneno unayotamka. Yatamrudia mwanao Mansuni na sio mimi. Kaa hapo ukinitizama.
Wewe umekuja tena nyumbani kwetu kufanya nini? Una shida gani wewe? Kwa sababu ninavyokuona sura yako ni kama kijusu ambacho kimemwagiwa mafuta ya moto.
Unaniona nimekaa kama jokeli? Unaniona nimekaa kama mdoli ama sanamu? Mansuni, mwambie mama yako achane na mama yangu. Kama anataka amani iendelee kutawala, mwambie mama yako akae mbali na familia yangu. Aache kumuita mama yangu mchawi, akae katika nafasi yake, kwa sababu hata mimi sihitaji kumuita shangazi. Hajawahi kuwa na msaada wote katika maisha yangu. Hajawahi kunipigania hata siku moja kusema kwamba mimi ni mtoto wa kakake. Kila siku amekuwa ni sababu ya maumivu katika mioyo yetu. Mwambie mama yako akae mbali.
Yaani umekuja kabisa kumtishia mama yangu? Hivyo wewe Ana una akili timamu? Unajua mama yangu ni mtu mzima. Anamfuata mama yako kwa nini? Mama yako si mtaani huko anasema. Kwani unafikiri ni mama yangu ndo anayesambaza maneno? Mtaa mzima unajua hivyo. Sasa sijui ni kwa sababu gani uje umfuate mama yangu. Ana, hebu achana na maisha ya mama yangu. Mwache mama yangu aweze kukaa kwa amani. Wewe nenda kakae nyumbani kwenu. Sasa hivi si una deti tajiri.
Sio kumtishia mama yako. Mwambie mama yako safari hii itakuwa ama zangu ama ama zake, na yoyote yule anayesimama kuweza kuitishia familia yangu. Unafikiri si ujui upumbavu wenu? Na ujue upumbavu wenu wote. Mmetoka hapa kimbelembele wakubwa nyinyi, mnaenda kumwambia Auntie Debbie atufukuze katika nyumba. Mnatulipia kodi? Mnajua kodi tunaipata wapi?
Ndiyo, nadeti mwanaume tajiri na nina furaha sana kwa sababu mwanaume huyo tajiri kayafanya maisha yangu yamekuwa marahisi.
Jamani, watu wameanza kujitapa. Kujitapa Pro Max. Hawa wanaume huwaga wanabadilika. Usifikiri ati kwa sababu uko karibu na Robert ukafikiri huyo Robert atakuwepo kila siku katika maisha yako. Robert atakubadilikia, yaani atakuona kama ni takataka, tena mtu usiyejielewa. Wewe, kwani wewe ni wa kwanza kupendwa? Wewe ni wa kwanza yani? Yaani unanishangaza jamani.
Najua kwamba inakuuma sana. Ikiwezekana nenda kameze chloroquine. Umesikia? Tena za kutosha ili ufe kabisa.
Ina maana Adela hukuona meseji yangu kabisa? Nilikutumia meseji mara mbili mara tatu, lakini umekuwa uzijibu. Adela, sisi ni vijana, tunaweza kukaa na kuzungumza. Haya ni mazungumzo na nina uwezo wa kukutunza vizuri kabisa. Sijui ni kwa sababu gani unashindwa kukubaliana na mimi. Mshahara unaolipwa hapa ni mdogo sana. Mimi naweza kukulipa mara mbili mpaka mara tatu. Sasa kwa nini usikubali kuweza kuwa na mimi? Nini kinachokufanya ushindwe kuwa na mimi, Basil?
Hebu angalia mtu anayeongea. Kuweza kuwa na wewe Basil, chombo cha jamii. Hakuna mtu ambaye hujaacha kumtongoza hapa kwenye hii ofisi. Kila mtu kwa nafasi yake. Mfanya usafi, mpika chai, secretary. Yaani unaenda ngazi kwa ngazi na huko juu sijui ni kina nani ambao umewatongoza. Basil, huwezi kuwa na mimi. Unaona mimi na wewe ni vijana ambao tunaelekeana mpaka upara umekutoka. Mimi na upara kama wewe? Tafadhali, yule mwanamke aliyekuja hapa ndo anakufaa. Mimi hata ndotoni siwezi kukubali.
Ni matusi gani hayo unanitukana? Yaani unaniita mimi chombo cha jamii? Ina maana mimi nimekuwa mali ya umma sasa hivi? Sikiliza nikwambie wewe msichana, mtu kukupenda imaanishi kwamba uweze kumkosea adabu. Naweza kukupenda na ninaweza kukuchukia dakika moja. Kwa hiyo usitake kujipima akili yako ukaona kwamba nikichukia nakuwa mtu wa aina gani. Mtu anapokupenda inabidi umheshimu. Halafu acha maringo mengi. Unachagua chagua sana. Unajiona mzuri, mtu mwenyewe wa kawaida tu. Ni hivyo vimekapo vinakustiri.
Hebu nenda bwana we. Mtu anayeongea sasa, ukimuona kama kapigwa na radi. Yaani kila kitu kwake ni kibovu. Kila kitu kwake hakina manufaa. Heti Basil ndo nani tena? Ni uchafu gani? Hii ngoma ya gari baba. Unafikiri unaweza ukapanda? Hii sio daladala. Kila anayetaka anapanda na kushuka. Mimi najitambua na kujiheshimu. Siwezi kutembea na mali ya umma.
Hebu mwangalie huyu kikomwe nazi. Nawe na wewe unajidai mrembo baada ya kukusifia sifia tu hapa. Bwege.
Mdogo wangu, nimefurahi kuweza kukuona tena. Nilikuwa nafikiri labda wale mabosi zako wamekufanyia kitu kibaya, kwa sababu nilijaribu kukutafuta kweli na sikufanikiwa kukuona. Ilibidi niwatumie polisi ili kuweza kukupata. Nisamee mdogo wangu kama nimekosea, lakini nataka uweze kurudi pale nyumbani ili uweze kuzipata haki zako. Sio vizuri wewe ukakaa unatanga huku na kule wakati haki zako zipo. Usimruhusu mama akakutawala na kuchukua kila kitu kilichoachwa na baba yako. Ni haki yako ya msingi.
Flora, wewe unajua kabisa mama yako anipendi dada. Kwa nini unaenda kuniletea matatizo na mama yako? Mali ya urithi haitonipeleka mahali popote. Ni kweli ni vitu vya baba yangu, lakini havitonipeleka mahali popote. Vinaweza kunizika kabla ya siku zangu. Dada Flora, niache tu mimi niendelee kutafuta maisha yangu. Nilikuwa nimeshapata kazi kwa mzee mmoja hivi. Nilikuwa nafanya kazi nyumbani kwake. Japo ni pagumu, lakini sio pagumu kama kule nilikotoka.
Ruthi, unajua tunaweza kushirikiana na ukapata kila kitu chako, na wewe ukawa na sauti, kwa sababu mali zote zitakuwa ni za kwako. Huna haja ya kukaa hivyo kinyonge. Huna haja ya kukaa kwa masikitiko namna hiyo. Ruthi, mimi sioni ni kwa sababu gani wewe unaweka sura ya uchungu kiasi hiko. Nikwambie tu, mimi nakushauri twende sote nyumbani. Mimi nitakupigania, utapata kila kitu chako. Niko tayari kwenda kinyume na mama yangu, lakini niweze kukusaidia.
Dada Flora,
Mimi sitaki mama yako aweze kukutukana kila wakati. Mimi niko tayari kuweza kuteseka, lakini najua huko mbeleni mambo yatakuwa ni mazuri. Dada Flora, wewe ishi tu kwa amani. Ishi tu kwa amani. Mimi nitakuwa tu vizuri na nitaendelea vizuri. Nimeshazoea yale mazingira yangu ya kazi ambayo niliopo. Na ikiwa nitapata nguvu ya kuja kupigana na mama yako, nitarejea pale nyumbani, wala usijali. Sawa basi, lakini itabidi niende kwa huyo mzee niweze kuzungumza naye, ili kikitokea kitu chochote, hata kama anataka kukufukuza tena, asiache kunitaarifu. Sawa dada, hilo halina shida, na asante kwa kunijali.
Ulitoka nyumbani kwa mama yako kuja kulala hapa. Ulisikia hii ni guest. Eti umebeba ujauzito. Ka ujauzito kadogo ambapo hata kaonekani. Unashindwa kufanya kazi. Unakuja kulala hapa. Huyo Ana ni mwenyewe ni mzigo. Haniletei kitu chochote hapa. Na wewe tena unataka kuwa mzigo wa pili. Una akili timamu, umechanganyikiwa. Yaani unataka mimi niamke asubuhi nifanye kazi zote. Malkia mrembo amelala. Amelala na nini? Ana kamimba ka Ana ni tumboni.
Mama, lakini tambua kwamba mimba inanisumbua sana, inaniletea kichefuchefu pamoja na kizunguzungu. Natamani mama niweze kukusaidia, lakini kwa kweli hii mimba inanipelekesha. Sikujua kama mimba ndo hivi inavyokuwa. Nashindwa hata kukaa kwa amani. Nikisikia baadhi ya harufu nasikia kutapika na moyo wangu unakuwa umechafukwa kabisa.
Unaona kama mimi sikuwahi kubeba mimba. Mimi nilibeba nini? Ni matofali. Nilibeba tumboni kwangu. Huyo Anan alikuwa ni kama kijiti kinatoboa katika tumbo langu. Lakini hata siku moja sikuwahi kuacha kufanya kazi. Nilifanya kazi mpaka nilipoitwa pale leba. Nikaenda kusukuma. Akatoka mtoto na kulia nga, nga. Nikajua nimepata mtoto. Kumbe ni matatizo. Wacha kujiendekeza. Unaweza kufanya kazi. Tena hiyo tabia kusema, oh, nasikia kitefu. Wacha.
Mama, yawezekana mimba za kipindi hicho zilikuwa na roho ngumu, lakini za sasa hivi zina roho nyepesi, na utakapozisumbua maana yake ni kwamba utaleta matatizo na mimba inaweza hata kuharibika. Mama, tayari nimeshabeba tumbo, nimebeba mjukuu wako. Yawezekana huyu ndo akaja akawa msaidizi, akaja kuwa msaidizi wako. Mama, tafadhali, naomba nionee huruma, nionee huruma tafadhali.
Eti akaja kanisaidia. Mimba zilikuwa na roho ngumu. Wewe unajua ni kitu gani unaongea? Wewe mtoto. Na ndio maana ulienda ukatalauka pata ukamwachia Anan. Ukampa Anan kila kitu. Kwa sababu hukuwa na akili. Ungekuwa na akili kichwani kwako, sasa hivi usingekuwa unaongea upuzi unaongea hapa.
Mke wangu, unajua yale mauzauza ya jana yalinifanya mpaka mimi nikashindwa kabisa kuweza kukusimulia ni nini ambacho kiko katika akili yangu. Mambo yamekuwa ya tofauti sana. Na kwa kweli mke wangu, yule Emily binti ambaye nilikuwa namsomesha mtoto wa kaka yangu, vitu ambavyo alivyovifanya havikuwa ni vitu vizuri. Nilitegemea yule angeweza kusoma na kuweza kumsaidia mzazi wake, bora hata angeendelea kukaa hapa, lakini kule alikoenda ameenda kubeba ujauzito.
Unaona mume wangu unavyobebaga matatizo. Yule mtoto alionekana kabisa hata hayuko katika masomo. Mtoto anaenda shule amejiremba, anataka maisha ya kifahari, anataka abebe vitu vya kuonekana kana kwamba yeye ni mtoto wa kitajiri. Kweli yule angeenda kusoma? Unaona kabisa alikuwa na akili za kusoma? Alikuwa hana akili hizo. Kwa hiyo mimi hata sishangazwi, naona kabisa amepanda alichokivuna. Na Mungu amsaidie huyo aliyezaa naye awe ni mwanaume mwenye akili timamu.
Hili sio jambo la kucheka kabisa, mke wangu. Hii ni hatari. Hii inaweza kumpata mtu yoyote, hata Rian. Ni jambo la kusikitisha, kwa sababu mimi nilikuwa natoa msaada ili kuweza kumsaidia yule mwanamke, na nilijua kabisa huko anakoelekea hatopata msaada mwingine zaidi ya mtoto wake. Kumbe huyo mtoto wake mwenyewe ni mpuuzi, na kijana nasikia ambaye amempatia ujauzito hana chochote, hana mbele wala nyuma, ni shida.
Mume wangu, Mimi nililiona hilo, na ndio maana kila wakati nikiwa naongea na wewe kuhusiana na hao watoto, mimi huwa nashinda nyumbani na waona tabia zao, najua kabisa huyu anaweza kufanya hiki, huyu anaweza kufanya kile. Kwa hiyo mimi hata sishangai, mimi najionea tu mauzauza. Namtakia kila laheri. Amekimbilia kuwa mama akapate kujifungua salama. Anafikiri huko leba kuna utamu, akapate kushuhudia kama wanawake wenzake.
Mizimu ya kwetu niko hapa nje nakuita, nakuita, mizimu ya kwetu tiriru tiriru riru riru. Babu yangu, bibi yangu, waliotangulia na waita tiriru tiriru riru riru tiriru, nisaidieni nanyanyasika, tiriru tiriru tiriru.
Hey, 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 hey. Jamani, watu wanawanga mchana. Hey, jamani, haka kabinti wamekatoa wapi? Kasichana kakazi kanaloga, yaani kako uchi wa mnyama jamani, na tulivyo na tule tumatako tulivyokuwa tudogo jamani. Hey, yeah. Yaani kama chipsi mbili zilizokatwa katikati zikanatishwa moja huku. Watoka hapo wewe, toa laana. Yaani wewe umekaa kabisa unaloga mchana, unaloga mchana wewe, unawenda wazimu kichwani mwako na kuimba kabisa kuita mizimu ya kwenu eh? Hebu toka bwana, naenda kavae nguo. Yaani huko kama kapaka kalikonyonyolewa manyoya. Wewe ni nini bwana? Hai, jamani, huku nako analetaka vitu vya ajabu. Kasichana kachawi yaka. Yaani kama unafikiri kwamba utanitumia na kunitupia uchawi wako, ushindwe.
Yaani wewe tena usinipigie kelele tiriru, tawaita hapa sasa hivi. Unataka kuleta mchezo? Umenisimamisha kabisa nikiwa naongea na watu wa kwetu, alafu unakuja unanipigia kelele, unaniambia eti nini? Si unaona mimi nilikuwa nawaita Majamaika wa kwetu. Nilikuwa kidogo hapa nasubiri bibi yangu aweze kuweka ungo chini tuweze kupaa. Nakwambia na nitaondoka na hii nyumba. Sasa sijui utalinda lini. Nyumba ni ya baba yangu. Utalinda nini wewe?
Wewe uende na nyumba wapi? Hicho kichwa chako kama dongo ambalo limetobolewa tobolewa vibaya na vitako viko kama vichipsi vilivyokatwa vibaya, ndo na vinavyokupa kiburi kukwambia kwamba unaweza ukatembea ukatembeza wa uchi wa mnyama huku nje na kuanza kuloga ovyo. Sasa kwa taarifa yako, namsubiri baba na mama mwenye nyumba aweze kurejea. Yaani unaloga wewe, una akili timamu kweli wewe? Jamani, huyu mtoto mchawi.
Yaani wewe unasema nini? Umeniona mimi nikiroga? Narogaje? Nilikuwa naoga na mvua. Kwani wewe huoni mvua imenyesha? Nilikuwa naoga na mvua, nafurahia. Sasa kuoga na mvua ni kuloga. Hichi kibaba chenyewe. Ndio maana yani umejazwa jazwa kama kaudongo kakichuguu. Unakajua kakichuguu wewe. Sijui hata ukoje. Na hayo mashavu yako yani yamekaa utasema umeficha nyama tu, nyama umeiba. Alafu ukaficha huko kwenye mashavu. Ah.
Yawezekana hii nyumba imekuja kuwa ni mtaa wa kichekesho. Hebu toka bwana, sije ukanimwangia hapa.
Kwa nini unatembea hapa nyumbani uchi? Nani ambaye amekwambia utembee hivyo? Wewe unaenda wazimu? Kuna lengo lako ambalo limekuleta hapa nyumbani kwetu eh? Unajidai wewe ni mwenda wazimu, huna akili nzuri? Hivi wewe Jackie, unataka kutuonyesha kitu gani? Ni nini ambacho kinakuwasha? Wewe umemwona mlinzi sasa umeanza kutembea uchi? Unaanza kutembeza vitako vyako huku nje uchi na vilivyokuwa vyeusi kama makalio ya sufuria. Sasa ndo unipige mabao. Kwani ninavyotembeza mimi wewe inakuuma nini? Ni mwili wako. Wewe si umebeba mwili kako wako. Yaani kama vile mche wa sabuni, alafu unanipiga. Yaani ukinipiga tena kwa mara nyingine, nakwambia nitakunya hapa. Alafu utazoa. Unafikiri nitazoa? Sizoi. Jaribu tena kunipiga uone. Yaani unakuwa unanionea tu, unanionea tu kwa sababu wewe unavaa mawigi. Mimi siwezi kuvaa mawigi. Nakwambia wewe usinichezee, achana na mimi. Hivyo unamwambia nani hivyo? Unamwambia nani hivyo wewe mwenda wazimu? Unaniambia mimi hivyo? Sasa kwa taarifa yako, ngoja mami aje. Unataka kuleta ujinga? Unatembea uchi. Umevaa kisidiria na chupi.
Unamwonyesha nini yule mlinzi? Kwamba unawashwa? Ama una kitu gani wewe? Huwezi kukaa ukatulia? Ukiona wanaume tu unasikia kutembea uchi. Wewe nitakukomesha. Mshenzi mkubwa wewe. Tililu, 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 njoo mchukueni. Tililu. Namuona hapa mbele yangu. Watu wa kwetu, namuona hapa mbele yangu. Yaani ana macho ameyatoa. Amevaa mawigi. Tafadhali njoo mchukueni. Kwani nyinyi hamumtaki? Hata anasema anataka kupaa na mimi. Anapaa naelekea wapi? Hili tatizo. Yaani mama kaja kujibebea tatizo. Na sijui kwa nini hajaondoka huyu mtoto mpaka sasa hivi. Lo! Haki ya Mungu tena. Hii nyumba nimeshaona vituko vyote. Lakini hichi kituko bora ya Mohana, afadhali tena ya Emily. Hili ni balaa na balaa na nusu. Mchawi. Yo.
Wewe, kwani vipi jamani? Nasikia kelele huko, yani hata kulala siwezi. Ndugu yangu vipi, mbona unatembea tena utupu jamani? Unamloga nani safari hii jamani? Kwani una matatizo gani? Una wadudu wabichi kichwani? Kwani ubongo wako wewe haushikamani? Maanake mimi sikuelewi jamani. Kwani tatizo ni nini? Jana umetoka kuzozana na shangazi, leo tena huko unazozana. Umetoka wapi hivyo utupu jamani? Na vitako vyenyewe vilivyokuwa vyeusi.
Si nimeshakwambia kwamba nataka niwakomeshe. Wenyewe si wanajidai wana kimbelembele. Mimi kimbelembele kimekaa katika macho na matendo nitakayoyafanya. Hapa kuondoka siondoki. Yaani niondoke niende wapi? Siku nyingine naenda kulala kule chumbani kwa baba mwenye nyumba. Si wamenileta wenyewe. Yaani hapa sibanduki. Nitawasiliana na watu wa kwetu. Unawajua watu wa kwetu. Wanasema kwamba ukifika mahali wakaanza kukuchezea mchezo na wewe anza kucheza mchezo. Yaani wewe una bahati. Una bahati ya mtende.
We. Bahati gani? Nakwambia tena wewe anza kunifanyia mauzauza. Nitakukanyaga hiyo shingo na ilivyokuwa ndefu kama ndege joni. Hapo ndipo utakapojua. Mwenzako mimi mwenyewe na wadudu. Wadudu wangu kidogo wameanikika. Sasa hivi wakavu kidogo. Sasa wewe jidai kama vile unataka kujichanganya hivi, utaniona kweli mimi nimechanganyikiwa zaidi. Nakwambia huo upara utafuka moshi. Ha? Wewe. Yaani unataka kujidai na wewe umekuwa chizi? Mimi mwenyewe chizi vile vile ndugu yangu. Mimi mwenyewe natumia dawa, sema tu dawa zangu nimezisahau sehemu.
Kumbe na wewe ulishakuwaga kichaa. Nikajua ukichaa tu mimi ninao. Kumbe na wewe una vijiwadudu. Sisi wanasemaka vimashetani vya kwetu. Vimashetani vinachangamka wakati mwingine, wakati mwingine vinanyong'onyea. Vimashetani wakati mwingine vinataka kupiga kelele. Yaani wakati mwingine mimi najisikiaka tu nianze kuimba turururururi turiruriru. Na moyo nao unasikia na unakuwa na furaha. Kwani wewe usikiagi hivyo?
Ah, wewe, hebu nenda kavae nguo huko. Nenda kavae nguo bwana, mwili wenyewe hata kuvutia uvutii ndugu yangu. Yaani wewe umekaa kiajabu. Hivyo wao wenzako wakati wanaumbwa wanatengenezwa tengenezwa, kwani wewe ilikuwaje? Ah, kwanza hapa napoteza muda tu. Mtu mwenyewe unaonekana sio chochote sio lolote, kichwa chenyewe kimeyumba. Yaani uko kichwani kama trekta limepita. Wewe nenda bwana kavae nguo huko. Ushavitembeza vitako vyako konsi, umezalilika mwenyewe. Sasa utamwangaliaje sasa huyo mlinzi? Na mlinzi alivyokuwa na maneno atakuchapa.